Hey, I'm Brian Collins. Nimekuja hapa Closure kukupatana na mrembo aliyekuwa wangu, anaitwa Sharon. Alikuwa analalamika about time, attention na pia alikuwa mvivu. Hope atanipatia hiyo chance tukue pamoja tena.
Hey, I'm Sharon. Nimekuja kumeet up na ex wangu. We had a little complication kitambo, so I hope for the best.
Sasa Sharon,
Poa sana.
habari ya masiku?
Na nimekuwa tu poa.
Oh, imekuwa muda.
Na najua, nimekuwa tu long, long.
Kwani what happened?
What happened, what happened? So you know what you did. Unajua venye ulifanya, hizo vitu zote unajua tu, so hakuna haja nikwambie.
Kwani nilifanya nini yenye uliamua kuninyamazia hivyo sana hadi simu upick? Hadi nilikuwa najiuliza ni aje.
For real. Yani, Brian, unakumbuka, as in, I used to text you, unani blue tick huko unanipea hadi attention yako. So mi sijui ulikuwa unataka aje. As in, sijui ni job, yes nilikuwa naelewa ni job, lakini at most ulikuwa unani blue tick sana.
Lakini si nilikuwa nimekuambia mapema that hiyo ilikuwa tu kihustle. Unajua pia hiyo hustle tulikuwa tunaingia morning tunatoka jioni. So unapata time hata ya kutext na kwa ngumu. Sasa watu kama wa media wale tunakuanga na shida kidogo. Unaweza kupata sikutext ama niko online lakini sikutext, lakini si ati na text kila mtu. Unaweza kuja upate 300 text kwa phone yangu, lakini si ati nimesema ama ni kwa kupenda kwangu niache kutext. Ni kazi ndio ilikuwa inafanya.
Sawa, naelewa ni kazi lakini ungepata tu time at least umetoka job uniambie ama maybe upate tu hizo nimeku text uniambie maybe unicall kitu kaa hiyo, lakini si ati unapata unaniweka grey ticks, saa zingine blue ticks. Mi hadi sikuwa naelewa totally kabisa.
Hazikuwa nini, hazikuwa sana. I think by the way we used to communicate on Wednesday and Thursday sana. Nilikuwa nakupigia simu.
Yeah, ulikuwa unanipigia sikatai, lakini mi attention as in sikuwa napata attention kwako. As in most of the time nakupigia, uchukui simu, unaniambia mara uko job, mara ulitoka job late. As in ulikuwa tu na excuse mingi sana.
Na si weekend tulikuwa pamoja. Sunday, Saturday na Sunday tulikuwa pamoja. Mbona
Yeah, tulikuwa pamoja sikatai, lakini si hazikuwa weekend most, zilikuwanga tu totally too rare. Siku yenye maybe sijui sasa ulikuwa tu unasema oh, wacha tu niende nimuone, at least aache kuona hivyo, lakini ulikuwa unanipea rare, ulikuwa uonekani kabisa, zina attention iko kwingine totally.
unajua sio peke yako unasema hivyo. Hadi kuna wale colleagues kwa tulikuwa nao kitambo, wale even my friends walikuwa wanasema hivyo, but sio kupenda kwangu nilikuwa nafanya hivyo. Wewe imagine unaweza kuingia shoot ama unaweza kuwa kwa production, then inaanza kitu 8 ama inaanza 9 to kitu 4 hapo hivyo. Yani ilikuwanga hapa na hapa, so you can't get that enough time to text someone ama na tena some people like us tuko na contacts mingi, unaweza kupata almost 200 people wanakutext. Sasa unapata ni shida kureply wote, umeona? Lakini wewe nilikuwa nakuweka category ingine ya juu sana. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza, nikiingia online lazima niangalie ni nini, lakini hizo mambo na blue tick yenyewe zimeniuma hapo.
Okay, sawa, lakini hao 200 people, si at least ungenimeja juu sana uone, at least nime make an effort kukupigia, unipigie maybe, lakini hukuwa unaona. Then kuna time hadi nilikuwa nakuja kwako, nikikuja kwako nakwambia tunakaa maybe, alafu then nakwambia unipe push maybe nikirudi, lakini unakataa. So mi nilikuwa nafikiria maybe ulikuwa unaona msichana mwingine hapo hiyo area.
Hiyo wakati nilikuwanga sijui nisemeje, nilikuwanga na kashida kidogo. Lakini si ati sikuwa nataka nikuache kupush. Si kuna wakati fulani nimekuwa nikikupush. Sasa sijui ulikuwa unataka nikupush aje ukikam hivyo.
Nilikuwa nakuja, si nilikuwa nakuja kwako. Yes, nakuja tunakaa, then nakwambia Nimelate, acha niende home ama maybe nimelala, alafu then the next minute nakwambia unipush at least nifike kwa stage. Unasema oh, ati niende, ati hutaki sijui maybe kuonekana na watu hapo. Mi sijui ni kama ulikuwa unaona msichana mwingine hapo ama ilikuwa nini.
Ah, so unajua tu wewe ndo the one and the only. Sasa hakuna vile kuliko. Alafu pia hiyo wakati ulikuwa unakuja kitu kama Saturday. Sasa imagine Friday yote umekuwa ukiwork. Sasa hiyo Saturday ndio napata time ya kupumzika. Sasa nilikuwa naona maybe hiyo inaweza kuwa shida. Yaani nilikuwa najipea time kidogo kupumzika, lakini sikuwa tunataka kuacha hivyo uende peke yako.
So pia hiyo time yote ungepata hadi at least some minutes unipe push hadi stage. Alafu tena urudi kwa nyumba. Kama ulikuwa una date msee tu hapo, ungeniambia tu mapema.
Yenyewe ilikuwa noma. Saa hapo hivyo yenyewe umesema ukweli. Nilikuwa na make mistakes. Lakini kukupush si ulikuwa imagine kitu ni unatembea like 2 minutes huku kwa stage. Hata ni 1 minute umepanda gari. Tena ulikuwa unataka nini kwani?
Yeah, ni 2 minutes, ni 2 minutes, lakini sasa kitu ingine ungekubali tu pia at least. Mimi nilikuwa naona ni kama unaogopa watu wakikuona na mimi ama maybe ulikuwanga ashamed kutembea na mimi. So nilikuwa tu na judge hivyo.
Mimi hapo nilikuwa naona tu maybe kwangu nilikuwa naona ni sawa kukuacha uende peke yako kwa sababu ilikuwa tu karibu na tulikuwa tushajuana kwa muda sana. By the way tulikuwa tunakaa pamoja. Sasa tulikuwa tumejuana kwa muda sana. So hiyo wakati kurudi home ndio sikuwa nachukulia that serious. Kumbe kulikuwa kunahitajika ufanye hivi na hivi ndo msichana afurahie. Unaona sasa?
Naona tu lakini ni sawa tu. Saa kuna pia kitu ingine nakumbuka. Kuna time nilikuwa nimekwambia nilikuwa nakuja kwako most of the time. Siku yenye sina class nakuja. Lakini unaanza kuniambia ati oh, unatoka job unakuja unaniambia mwanamke umeshinda tu kwa nyumba, hujafanya kitu. Nimekaa tu ati unaniambia mimi ni lazy, hakuna kitu nimefanya. Unaanza tu makelele. So unaona vitu kaa hizo.
But hapo si ilikuwa sawa. Si kulikuwa na wakati fulani nilikuwa napata dishes ni chafu. Hata huku spread bed ukiamka after me kutoka. Umeona? Hata kama nini ni nyumba hata ukiwa umepiga deki, yani iko tu vile. Hapo pale unasema nilikuwa nakuonea sana nikisema uko lazy. Wewe imagine umetoka job, umerudi jioni, unapata hao haijakuwa cleaned, dishes ni chafu, hujapiga deki, yani hata ku spread bed huko umefanya hivyo. Sasa nilikuwa nashangaa, what kind of a lady are you? So ndo maana nilikuwa nasema wewe ni mlazy, lakini sio ati ilikuwa kwa ubaya. Unajua wewe ni mrembo by the way. Ushaambiwa hivyo? So umeshaambiwa na watu wengi? Wewe ni mrembo sana. Lakini sasa kulikuwa na shida ingine. Huwezi kuwa tu mrembo na ulale lale kwa kitanda hivyo tu, yani ama una watch tu, you're not doing cleaning. So maybe hiyo ndio ilifanya nikaanza kusema wewe ni mlazy. Unajua pia mwanamke inatakana ukue chap chap kila mahali. Huwezi kuwa tu mrembo na huko kwingine kunaoza. So maybe hiyo ndio ilikuwa shida.
Unakumbuka nikikwambianga ati oh, tuende tuone mum, at least tuongee na yeye, ujuane, ukaanza kuniambia ati ni mapema. So mi nilikuwa nasema mi bado sijaolewa na bado siwezi fanya hizo vitu zote. So at most time mi nilikuwa naona hapana, hizi ni vitu za mtu ameolewa na sifai kuwa nafanya hizi vitu. Kaa ni kuosha vyombo, at least saa zingine nilikuwa naosha. Lakini kufanya vitu zingine kaa kufua hapana, mi bado hukuwa umenioa. So ndo maana mi sikuwa nafanya hizo vitu. Tena ulikuwa una complicate nikileta story na kuona mathe, unasema oh hapana ni mapema. Kwanza tutulie, tutulie tuone. So unaona ulikuwa na hizo vitu mingi sana. Sijui mbona ulikuwa unakataa tuende tukaone mum.
Lakini sasa Sharon, kusema ukweli, kwa nyumba mimi nilikuwa napika. Yeah, nilikuwa napika. Sometimes nafanya usafi kidogo, hata ulikuwa unaona. Yeah, hapo hivyo. So pia nilikuwa na expect you do the same. Si ati mimi ndo nitakuwa nikifanya. Ulikuwa unajaribu lakini ulikuwa unapenda kuwatch sana. Unaweza kuwatch hizo matelenovela hadi time iishe. Sasa unaona. Alafu hiyo story kwenda kuona madhe. Mimi sikuwa na shida ya kwenda huko. Lakini wewe unajua kitu ni tricky sana.
Kwa sababu sikuwa stable ya kwenda kuona mom. Unajua kuna mom ni kama ndo sasa kuwa introduced kwa mom, yani kuona mom in law. So sikuwa stable sana kwenda kuona mom. Na nilikuwa nasema wacha ni save save kidogo, ikifika time fulani then tutaenda, nitakuja huko kumuona. Unajua pia kunaweza kuwa na kasherehe kidogo, wachinje kakuku hivi, mle afurahie. Lakini sasa sikuwa na pesa wakati hiyo ndo unasema hivyo. Lakini hiyo haikufanya ukuwe mvivu kwa nyumba. Kwa sababu si relationship mnasaidiana.
Mm.
Yeah, so mimi nilikuwa justify kidogo.
Sa kuwa mvivu ilikuwa inamaanisha juu sikuwa nafua nguo ama nini. Juu mimi nilikuwa sidhani kama ushaingia kwa nyumba ukapata unasema uliingia kwa nyumba ulikuwa unapata sijaosha vyombo. Lakini nilikuwa naosha, vitu sikuwa nafanya nilikuwa sikuwa nafua. Hiyo ndo kitu singewahi fanya. Hiyo ndo kitu moja singewahi fanya. Maybe kupanguza nyumba, kuosha vyombo na pia kufua nguo hiyo nayo siwezi fanya. Mi bado hukuwa umenioa, so singewahi fanya hiyo.
Yaani kufua nguo peke yake.
Hiyo siwezi, hiyo siwezi.
Ai.
Hadi nikuje niolewe. Maybe ukuje uone mamangu, ufanye introduction, hivo. Maybe sasa ndo nitakuwa najua, at least niko kwako. Lakini sikuwa sure, nianze kukufulia nguo yet, sijui kama unaenda kuona wanawake wengine huko nje. Juu hadi sikuwa nakuona most of the times. So ndo maana mi singewahi fua hizo nguo.
But so wewe unajua kazi ya media ilikuwa na kuanga tricky sana.
Mhm.
Yeah, huwezi pata ile time unataka. Kama ingekuwa kazi, ingekuwa kama hii yenye unasomea, hiyo at least pia ungepata time sana, lakini si kama yetu. At least ungekuwa na time kidogo pale break. Lakini sasa kusema kufua manguo hapo hivyo hata umenishangaza sana. Kwa sababu kuna time nilikuja nikapata nguo zako ni chafu na ulikuwa umekaa na zangu pale. Na nikazifua zote, nikazifua zote yani kwa sawa. Sasa mimi nashangaa hivi unasema you can't wash. Maybe ulikuwa na other reasons why you did that.
Yes, lakini mi kufua nguo hapana. Kufua nguo ndo singewahi fanya kitu moja. Juu nilikuwa tu, nikikuja tu hiyo estate nasikia, naambiwa na mabeshte wangu ati unaonekanga tu na mademu huko. So mi singewahi fua. Nilikuwa tu nakuja nakaa, naona tu venye una react. Juu saa zingine unatoka job, unaanza tu kunianzia makelele. From the start, unaanza from the start tu makelele kutoka kwa mlango. So mi nashangaa saa huyu ametoa stress zake kwa job ameniletea. Unaanza kuniambia tuko saa ngapi hujapika nini nini.
Lakini
Nimetoka job nimechoka. So actually mi nimetoka shule, pia mi nimechoka na wewe una expect mi nikupikie.
si hao madem nasema hao walikuwa my colleagues. Tulikuwa tunafanya nao kazi. Sometimes maybe mnaweza kuja cup of coffee then mnarudi job.
Mm.
Haikuanga story mingi. So watu walikuwa kwambia, walikuwa wanatuona na walikuwa wanakupea verified information, maybe walikuwa wanakupotosha. So walikuwa wanakuambia kitu real. Mimi naweza kuwa na friend tunakuja tunapika tunakula, lakini there's nothing. Lakini sasa nyinyi mmeamua kuweka vitu kwa kichwa.
So meaning ulikuwa unaleta wasichana kwa nyumba kaa siko.
Ah, walikuwanga
Ama unaniambia walikuwa colleagues, really?
colleagues. Na hata kulikuwa na beshte yangu, hata Mato alikuwa anakuja. Alikuwa anakujanga na Mato. Hiyo inaweza kuja maybe 30 minutes ama 10 minutes. Mimi na refresh, hao wengine wanaendelea kunywa kachai hivi.
Mhm.
Then tunatoka tena tunarudi hivyo. Alafu tulikuwa tuna work kwa another production. Na hiyo ilikuwa imetukula sana. But hiyo wiki ulikuwa unasema yenye ulikuwa unasema sikupei time, hiyo wakati tulikuwa tuna work kwa production fulani. Na tulikuwa na record usiku na mchana. So ilikuwa tricky sana. So mambo na kusema unashindwa kufanya kazi sababu ya hizo stories zingine zote, mimi naona tu ilikuwa tu porojo.
So ndio unasema tu.
Ungeni approach uniambie by the way ni hivi na hivi na hivi. As
As in nilikuwa najaribu but ulikuwanga like uko so arrogant. Najaribu kuambia lakini tu unaniambia "Ah, mwanamke we ni mvivu sijui unaniambia nini." Hadi sijui nakumbuka time nilikuwa tu kwa nyumba. Unaanza kusema ati mwanamke we ni mvivu. Unaanza hadi kuniekea sijui ni mawimbo gani hizo. Unaniekea ndo as in zini hurt. As in mi sikuwa nakuelewa totally.
nilikuwa nakuwekanga rumba. Unakumbuka hiyo siri ya mwanamke si urembo, ni tabia.
Yes, nakumbuka ulikuwa sasa unaeka ndo sijui unihurt ama unifanyie nini.
Hey. Hiyo nilikuwa najaribu kuweka yani kupatia message. Eh?
Mbona ungeniambia?
Unaweza kuna warembo wengi sana huku nje, lakini inadepend na tabia zao na mwenendo.
Na mbona ungeniambia?
So usipofanya kitu fiti, utakuwa tu mrembo but nisiseme kwa ubaya lakini useless. Unaona sasa? Lakini nilikuwa nataka ukue perfect in both. Kuna siku nilitaka kukuambia na uka receive call ya Masako.
Ungekuja.
So nikangoja call ishe, haikuisha. Na nilikuwa na late. Na kulikuwa na some dishes zilikuwa pale kwa sink, nilikuwa nataka kumalizia. Sasa nilikuwa nakwambia ukimaliza hivi ufanye fanye hivi na hivi before uende shule. Lakini wewe ukasema ukaanza kuongea na mama yako. Na ukianza kuongea na Masako, mimi siongei kitu. Mnaongea almost 2 hours. So hapo hivi nitangojea hadi saa ngapi? Na nitakana by 7 nilikuwa nimetoka. Unaona sasa?
Sawa tu, lakini vitu zingine zenye ulikuwa unafanya saa ukitoka job, mbona ulikuwa unakuja na makasiriko?
Hey, sometimes kuna day fulani jamaa fulani alikuwa msee wa kamera, alikuwa ameangusha. Na mimi
Lakini hapana, wewe unatoa tu excuse. Hizo ndo vitu the same ulikuwa tu unaniambia.
hiyo kamera vile iliangushwa, walikuwa mimi ndio nilikuwa in charge. Unaona sasa? So ikabidi ilikuwa inabidi nilipe na sasa na ilikuwa pesa most.
So kila siku ni kamera ilikuwa inaangushwa.
So nikakuja nikakupigia kelele. Unaona?
Kila siku ni kamera ilikuwa inaangushwa.
Siku zingine zilikuwa tu stress. Unajua unaweza kufanya kitu hadi uone tu umechoka sana, yani sijui ufanyeje. Yaani ile stress inafanya hadi unakuja unawika kwa nyumba, kumbe hata mwenyewe uko hata wewe uko na makosa, lakini sasa ile stress nilikuwa najaribu kuitoa. Unaona sasa?
Na mbona ungekuja uniambie iko hivi na hivi, uniambie niko na stress, maybe tungetoka out hizo vitu issues ziishe. Lakini tu ulikuwa unakuja umekasirika, huongei na mtu. Ndo huyo sasa umeenda tu kuoga alafu umekuja umelala. Haukuwa unaongea totally. Nikikuuliza kitu unaniambia tu ah, niko poa. Mimi hadi sikuwa nakuelewa kabisa.
Hapo hivyo yenyewe ilikuwa noma. Lakini siku moja ile siku utakubali tuongee tena vile tulikuwa tunaongea kitambo. Nitakuja nikuchukue tuende na wewe kwa field. Sa wewe mwenyewe uone vile kuna kuanga. Yaani sometimes unaweza kuwa unaniblame mimi, lakini pia kuna other side ya work inakuanga ngumu sana kufanya. Hata kuna siku uliniambia ati sikupati, ati I don't know your value. What ulikuwa unamaanisha nini? Hiyo siku uliniambia ati hata hujui value yangu ni aje. Ulikuwa unamaanisha nini?
As in, unaona kila msichana hapa nje anataka pia kufeel appreciated. As in kwenda vitu kaa shopping, kupelekwa date, vitu kaa hizo. Lakini huwa hadi hukuwa na time yangu. So hukuwa hadi nipeleka hadi ilikuwanga like kitambo tukianza kudate maybe ndo ulikuwanga dedicated kwangu, ulikuwa unaenda mahali unanipeleka date, lakini all of a sudden ukachange, tukaacha kwenda shopping, tukaacha kwenda madates, vitu kaa hizo. Ukachange tu hivyo kabisa, sijui mbona.
But si tulikuwa tunakula mtura pale kwa Gikonyo kidogo.
Eh, nakubali si tulikuwa tunaenda kukula mtura, lakini mi nataka at least kufeel kaa mademu wale wengine, si kila saa mtura, at least nipeleke hizi mahoteli kubwa kubwa.
Na si hiyo wiki before tuende kwa Gikonyo, tulikuwa tumetoka Two Rivers kidogo na ulikuwa umejinice. So mi hata nilikuwa nimekwambia either Saturday or Sunday we meet. As in we have that ka out. Yeah. But wewe ulikuwa unataka ni kama Saturday, Sunday, Tuesday, Friday, Saturday nilikuwa Sunday hadi Friday kufanya nini?
Si ndio? Nilikuwa nataka si siku yenye uko job ndo nilikuwa nakwambia tuende. Lakini wewe ni kaa siku zote ulikuwanga tu job kila siku.
Ako
Si unakumbuka tukianza tukidate, nakwambia ukumbuke vizuri, tukidate tukianza tulikuwa tunaenda place poa. Ulikuwa unanipeleka hizo Matu Rivers, tunaenda tuna have fun. Tukaendelea tu hivyo, tukaanza kula mtura. Sasa tukaendelea kabisa, ukaacha hadi kunipeleka mahali.
Unajua pia nyi sometimes natakana muelewe. Hata economy ilikuwa mbaya, hata unajua. So kapata ile savings kidogo unapata pia mzae anataka home kidogo. So nilikuwa najaribu Piga plan zangu nione hata kama naweza kupeleka out twice in a month si mbaya, lakini inakupeleka mahali si pale kwa Gikonyo, nakupeleka mahali at least na feel appreciated. Lakini ulikuwa unafanya nijisikie kama I'm less of a man, as in kama mimi si mtu.
Lakini si ulikuwa unajua
Lakini nilikwambia hii story na beshte yako Kasupu, yeye alikuwa anakupotosha. Kasupu kila saa anakuja anakuambia vile amepelekwa na boyfriend wake. Na najua Kasupu alikuwa ameangukia, ni kama ameangukia jackpot.
yeah, at least alikuwa ananiambia. So mi na feel ananiambia wamepelekwa huko, amepelekwa wapi, ametoka shopping. So mi niko like, hey, mi sasa mi nimekaa hapa tena. Hadi ulikuwa unajua every month, ulikuwa unajua every month like nataka pesa za saloon, ulikuwa unatuma kitambo. Ukafika hivi ukaanza kuniambia, ah, kaa nywele imekushinda ndio unyoe. Sasa what's that?
Lakini unajua sasa hapo hivyo ulikuwa unajaribu kulinganisha mimi na Kasweet, na chali ya Kasweet, lakini haikuwa poa. Lakini Kasupu ndakana uache story zake. Alafu mimi ningependa turudiane.
Sawa basi, lakini nimekusikia, nimesikia vitu zote zenye umesema. Bora tukirudiana, as in usirudie the same mistake zenye ulikuwa unafanya totally. Usirudie hizo vitu zote juu actually zilikuwa zinani hurt kusikia hizo vitu zote. So mi na hope tukirudiana, as in itakuwa tu the best.
Sawa, wewe nipatie chance, then all those things umekuwa ukiongea hapo, time, attention, hiyo kwa mlezi nimekuelewa, lakini itabidi ume up your game. Mi zote nitakuwa nazifanya hizo vitu nimesema, ma attention nini, I'm going to change for good.
Okay, sawa basi.
Sa tuseme tuko kimoja.
Lakini usirudie hizo the same mistakes. I'm ready to give you another chance so long as utaitake for advantage, hivyo utanitake for advantage.
Sawa.
So nakupea chance ingine, lakini we treat poa. Unitreat poa like venye tulianza kudate kitambo, ni treat tu hivyo. Tusichange, yani usichange.
Okay. Asante. Sasa saizi tutagoteana tu sababu ya corona.
Sawa. So we had the meeting. The meeting ilikuwa tu poa. Brian promised to change for the best and nimempatia tu chance ingine. So I hope tu tutakuwa tu poa na he won't repeat the same mistake again.
Meeting yetu imekuwa mzuri. Sharon amekubali makosa kidogo, amekubali alikuwa mlezi, akasema ata change. Lakini pia mimi nimerealize kuna jambo fulani sikuwa nafanya poa. Sikuwa nampatia attention. Na pia hiyo time alikuwa anasema sikuwa nampatia. So nimemwambia nita change na hizo vitu hazitarudia tena. So I'm happy. Nimerudiana na mrembo.